Marekani inasema kwamba huenda ikakata msaada kwa Ukraine ili kufikia amani. Hii ni kwa mujibu wa Jake Sullivan, mshauri wa usalama wa kitaifa wa taifa hilo la Kimarekani. Marekani ina chaguo la kusitisha uungwaji mkono kwa Ukraine isipokuwa itakubali kutoa madai kwa baadhi ya maeneo ili kupata amani, lakini haiko tayari kufanya hivyo ikiwa Ukraine haitakuwa tayari. Hii ni kwa mujibu wa mshauri wa usalama wa kitaifa Bwana Jake Sullivan ambaye amesema. Anasema zaidi kwamba ni kweli tunaweza kukata misaada kwa Ukraine. Tunaweza kusema hatuwezi kupata chochote zaidi isipokuwa Ukraine ikubali kwamba Urusi itapata asilimia X ya eneo lake. Hilo ni chaguo linalopatikana kwetu, alisema katika mahojiano na The New York Times. Lakini anasema kwamba lazima tufanye hivyo ili tu tuweze kuhakikisha amani inakuwepo kabla ya kuondoka kwa utawala wa rais aliyepo madarakani Bwana Joe Biden. Hata hivyo, ameulizwa ni kwa nini wameendelea na utoaji wa misaada ya kifedha pamoja na silaha katika kipindi hichi ambacho Rais Joe Biden anaondoka mamlakani, ambapo amesema kwamba wamelazimika kutoa misaada kwa Ukraine kwa sababu ilikuwa ni ahadi, lakini mpango ni katika kumaliza vita baina ya Urusi na Ukraine. Wachambuzi wa mambo wamemtafsiri Bwana Sullivan kwamba huenda walitaka kufanya mpango wa kumaliza vita hata kabla ya ujio wa rais mpya Bwana Donald Trump, ili tu waondoke kukiwa hakuna vita ambavyo vitadaiwa kwamba ni utawala wa Biden uliosababisha vita kuenea kama ambavyo inatajwa katika kipindi hiki. Lakini kutokana na majibu ya Sullivan, anasema ukweli kwamba Marekani inasambaza silaha kwa Ukraine haimaanishi kuwa Washington inapaswa kuamuru matokeo yake ya mzozo kwa Ukraine, lakini pia ina uwezo na ina mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba masuala ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yanafanyika kikamilifu, kadhalika kuilazimisha Ukraine kumaliza vita hivyo. Baadhi ya wachambuzi wanatafsiri maneno haya kwamba ni labda wameona ni kutokana na rais ajaye Bwana Donald Trump alizungumza hadharani kwamba mpango wake wa kwanza ni kumaliza vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Hata hivyo, licha ya kutaka kumaliza vita hivyo, lakini NATO ipo katika mchakato wa kujadili msaada zaidi kwa Ukraine. Mipango ya muungano huo ni kwamba wanahitaji kuendelea kutoa misaada kwa taifa hilo la Ukraine. Wakuu wa ulinzi wa NATO kutoka nchi 27 na mataifa 20 washirika watafanya mkutano uliopangwa wa siku mbili mjini Brussels Januari 15 hadi 16 kujadili hali ya Ukraine, ujumbe unaoendelea wa jumuiya hiyo na mipango kukabiliana na Urusi pamoja na kupitia upya hali ya mambo nchini Ukraine. Mkutano huo utaongozwa na Rob Bauer, mwenyekiti wa kamati ya kijeshi, na kuungwa mkono na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, lakini Christopher Cavoli, kamanda mkuu wa muungano wa Ulaya SACEUR, na Pierre Vandier, Supreme Alliance Commander, na Pierre Van Laer. Kwa mujibu wa huduma za vyombo vya habari, wakati wa kikao cha kwanza, Cavoli atawaeleza wakuu wa ulinzi juu ya utayari wa NATO kuzuia na kulinda eneo la Euro-Atlantic na kuwalinda wakazi bilioni 1 wa eneo hilo. Pia wataweza kufanya majadiliano mapana zaidi juu ya misheni zinazoendelea za NATO na kwa msaada wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na msaada wa usalama wa NATO na mafunzo kwa Ukraine ambayo yameanza kuchukua majukumu ya kuisaidia Ukraine. Mkutano huo pia utahusisha vikao vya mada kuhusu ulimwengu wa kusini wa Indo-Pacific pamoja na muhtasari wa hali ya kimkakati ya usalama wa kanda zote mbili, changamoto zao za kikanda na athari kwa usalama wa dunia nzima. Washiriki pia watajadili ushirikiano wa kijeshi, viwango na ushirikiano, lakini pia wataangalia ni namna gani wataweza kukabiliana na utawala mpya wa Marekani chini ya rais ajaye Bwana Donald Trump. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.